Leo hii binafsi kutoka katika sakafu ya moyo wangu naomba niwapongeze sana viongozi wa wilaya ya Bahi tukiongozwa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake wa halmashauri na timu yao ya watendaji mbalimbali kwa kushirikiana na watu wa Nondwa kuja kujenga madarasa haya ya kisasa sana. Hongereni sana sana. Viongozi kazi yao ni kuonyesha njia, kutafuta majawabu ya maswali mbalimbali ambayo wananchi wanakabiliana nazo za changamoto. Leo nyinyi watu wa Nondwa ni miaka mingapi mmekuwa mmeteseka, lakini sasa mmepata ufumbuzi. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliwateua viongozi sahihi kwa ajili ya kuja kufanya kazi za kutatua matatizo ya wananchi. Mkuu wa wilaya hapa nakupongeza sana wewe mkuu wa wilaya. Ungekuwa mkuu wa wilaya gohigohi usingeweza kuja kutatua matatizo ya wananchi hapa. Ungekuwa mkurugenzi usioweza kazi usingefanya kazi ya kukusanya mapato, kutatua matatizo ya wananchi hapa. Leo hii mmeshirikiana na wananchi, mmepata madarasa mazuri ya kisasa sana. Mimi ninaamini hapa Nondwa inaonekana katika majengo yaliyokuwa mazuri na bora zaidi, haya ni ya kwanza.
Kweli.
Na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anataka mambo kama haya yaliyokuwa mazuri. Utapata wapi madirisha mazuri ya vioo kama yale, grili nzuri, bati nzuri tena za migongo mipana, tiles yake ya chini na kuonyesha kama mwanafunzi anakuja kusoma hapa, mwanafunzi atajisikia kwa amani.
Kabisa.
Hongereni sana sana wana Nondwa, hongereni sana wana za kidato chake cha nne. Mtoto huyo atakuwa amefanya kazi kubwa sana ya kutembea, na ndio maana inawezekana kuna vijana wengi tumewapoteza hapa katikati, wengine walioishia form 1, wengine walioishia form 2, wengine walioishia form 3 na wachache singine waliomaliza kidato cha nne.
Yes.
Ni kwa sababu kutokana hapa kwenda wapi Chikopero ni kazi kubwa. Kwa hiyo katika njia moja au nyingine vijana wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi sana za kupata elimu. Bahi, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana na viongozi wenu. Hii ndiyo kazi ya mshikamano inatakiwa. Mheshimiwa Rais mimi amenipa dhamana kwa ajili ya kuhudumu katika maeneo haya. Nchi hii inatembea maeneo yote, nikisimamia sekta ya elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita, sekta ya afya kuanzia zahanati mpaka hospitali za wilaya, sekta ya miundombinu ya barabara, eneo lote hili la barabara zenye urefu wa kilomita 108.9 ambayo mtendaji wangu hapa wa TARURA akitoa taarifa hiyo. Meneja wa TARURA hapa, Engineer John, hongera sana kwa kazi yako nzuri.
Yes. Kwa kweli jitahidi sana.
Lakini hii shule nirudi tena, shule hii nimepata shule nzuri jamani kabisa. Wanafunzi wale, bahati nzuri naomba niwaambie, tumewaletea afisa elimu hapa, tena alikuwa ofisini kwangu pale pale katika idara ya elimu. Helen, mmemwona mwanadada huyu? Huyu kama kumwharibu mumharibu nyewe watu wa Bahi. Naomba niwaambie.
Hatuwezi.
Bahi hoye!
Oye.
Lakini tumemtoa pale TAMISEMI kwa ajili ya kuja kusimamia elimu. Na ninyi mmepata bahati. Watu wa Bahi mmeletewa watu wazuri wote. DC huyu mnamuona, mkurugenzi mnamuona, wanamama wanapambana kwa ajili ya maendeleo ya Bahi. Na afisa elimu huyu tumemleta hapa. Na nielekeze kwamba shule tarehe 29 zinapofunguliwa, wale watoto wanaotoka hapa eneo hili Nondwa hili, waleteni walimu hapa, ikiwa kama shule shikizi ya sekondari, watoto wa hapa waanze kusoma hapa hapa, sitaki waende mbali.
Nondo.
Tutawaacha wale wengine kwa sababu wana shughuli za mitihani na wewe na nini, lakini wale wa form 1 siwezi kukubali na kuja hapa kazi nzuri imefanyika afu watoto waendelee kuteseka. Wale wataanza hapa, afisa elimu leta walimu hapa, shule ianze kutoa matunda hapa. Tunataka hii kazi iliyofanywa na wananchi wa hapa iweze kuzaa matunda kuanzia mwanzo. Afisa elimu, hiyo ni kazi yako kubwa. Walete walimu hapa, shule ianze kutoa hapa, huku mkihangaikia zoezi la usajili.
Ninyi mmekuwa wilaya ya mfano kujenga madarasa kama haya kwa kutumia mapato ya ndani. Wengine hawawezi, wengine kazi yao kula fedha, wanakaa katika vikao tu, hawawezi. Ninyi Bahi mmetumia fedha za ndani kujenga madarasa. Tena mkurugenzi, nikusifu sana, hata madeni ya madiwani huna.
Kabisa.
Wengine madeni ya madiwani wanayo na miundombinu hawajajenga. Maanake halmashauri kama hiyo inatakiwa ifutwe kabisa, haitakiwi kwenda kuwepo. Ninyi Bahi mmefanya kazi ya mfano.
Amina.
Na wewe mkurugenzi, ungekuwa goigoi haya mambo yasingeenda. Katika halmashauri ambayo nilikuwa naona ni dhaifu mwanzo ilikuwa halmashauri ya Bahi. Leo hii Bahi inasimama inaenda vizuri. Umelipa madiwani wenzako wote.
Wote.
Kuna wengine saa hizi wanauza rasilimali za halmashauri kwa ajili ya kuwalipa madiwani,
Na CRDB.
kwa ajili ya kwenda kulipa madeni katika mabenki. Wengine wanafanya hivyo. Wewe uko vizuri. DC umesimamia vizuri wilaya yako, mkurugenzi umesimamia vizuri halmashauri yako. Hongereni sana. Lakini Bahi ninashukuru, ziara yangu ya kwanza Bahi, jambo la kwanza ninafika Bahi, nilikuja kuangalia sekta ya afya na miundombinu. Bahi, wilaya ya Bahi, eneo lilikuwa linatumika kama hospitali ya wilaya, ni kituo cha afya cha Bahi, wakati ule kiko kama cha Wahenga.
Kabisa kabisa.
Nilivyofika pale niliona huzuni sana, nikasema hapa tutafanya kila kitu, tutafute fedha. Mheshimiwa Rais kampendeza, akatoa fedha ya kwanza kukarabati kituo cha afya cha Bahi kikiwa kinatumika sasa kama hospitali ya wilaya.
Kabisa.
Tukahangaika tena, tukatafuta fedha, tukapata vituo vya afya vingine viwili vya ziada na mkapata na hospitali ya wilaya.
Ndio.
Nyinyi watu wa Bahi hongereni sana. Ndani ya Dr. John Pombe Magufuli mmepata hospitali ya wilaya ambayo mwanzo hamkuwa nayo, na mmepata na vituo vya afya vingapi?
Kabisa.
Vitatu.
Vitatu.
Na kingine leo nitaenda kukitembelea. Ninyi watu wa Bahi, Dr. John Pombe Magufuli ana mapenzi naye nyinyi kuliko maelezo. Lakini nakuja Bahi, kulikuwa na madaraja ambayo yalikuwa hayapitiki na wananchi walikuwa hawapiti katika wilaya yenu ya Bahi. Daraja la kwanza ambalo ni kubwa kuliko yote, daraja ya Chipanga. Mheshimiwa Rais alielekeza fedha na mimi nikiwa msimamizi,
Bilioni 2.
fedha ambayo nyinyi mmejengewa daraja kubwa la thamani ya shilingi bilioni 2, daraja la Chipanga, ambao mnafahamu mvua ilikuwa ikinyesha pale watu walikuwa hawapiti kama kisiwani.
Kabisa.
Makao makuu ya Bahi ulikuwa huwezi kufika. Daraja lile Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi bilioni 2. Wakati ule mkandarasi injinia wenu alikuwa akiitwa bwana mmoja akiitwa Mkinga, ambayo kwa utendaji wake mzuri wa kazi tulimpeleka Mpwapwa, tukamulisha Dodoma akiwa kama jiji. Sasa hivi tumemweka kama mratibu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam.
Oh.
Kwa kazi yake nzuri, sasa hivi ndio mratibu wa miradi yote ya Dar es Salaam, yeye ndio ni mkuu, lakini asili yake ameanzia Bahi. Na sasa hivi tumemleta engineer George John, ambaye siku ya kwanza John nilikumbuka pale siku nilikuchenjia kweli, na ukaona hapa waziri inakuwaje hapa.
John.
Nadhani siku ya kwanza ukaona hii kazi mbona inakuwa ngumu, na hasa baada ya kuambia na kwambia hili daraja nataka lazima iwe vua iwe jua, lazima daraja likamilike. John, umefanya kazi kubwa sana hapa Bahi, hongera sana.
Sana. Ila usimuondoe.
DC anakupiga debe hapa, anasema usiondoke, maana yule wa kwanza Mkinga tumemuondoa.
Usiondoke kwa kweli sasa hivi.
Naomba niwaambie hii kazi kubwa imeendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais, kupata yale madaraja makwanza, yale ya kwanza mawili pale makubwa, sio jambo dogo. Katika hali ya kawaida msingeweza kupata madaraja kama yale. Miaka mingapi mmekaa mjapata madaraja? Miaka mingapi Bahi imekaa bila kuwa na hospitali ya wilaya, bila kuwa na vituo vya afya?
Miaka mingi.
Mingi. Ni mapenzi ya Dr. John Pombe Magufuli. John, nikupongeze, kazi yako nzuri sana.
Amina.
Lakini ninakuja huku leo nilikuwa ninafanya mambo mengi. Sio nakuja hapa kuja kuangalia shule, lakini barabarani nilikuwa naangalia kama kuna kazi inaendelea site. Nikijua wazi mvua ilionyesha mwaka huu kulikuwa na mvua mbili zimeungana, mvua ya vuli imeungana na mvua ya masika. Miundombinu ya barabara imeharibika nchi nzima. Ilikuwa tunahitaji zaidi ya shilingi bilioni 127 kurekebisha miundombinu yote mpaka iweze kurudi katika hali ya kawaida.
Tulianza angalau kidogo kuwapelekea fedha katika halmashauri mbalimbali kuanza ukarabati katika baadhi ya maeneo.
Sisi tukiwa mojawapo.
Niwapongeze sana Engineer John, nimefarijika kuona kuna kazi site inaendelea mle ndani. Hii imeniridhisha kwamba nyie mliokuwa site huku mnafanya kazi.
Asante.
Endeleeni kufungua hizi barabara ziweze kupitika vizuri chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya, uongozi wa mkurugenzi na ninyi watu wa TARURA, endeleeni kufanya kazi. Mimi nikiona hivi nimepita, nikiona kazi inaenda, kwangu mimi napata faraja, kwa sababu mimi nimepewa dhamana kubwa ya kusimamia kipande hichi kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Ndio maana leo hii nilikuwa napata taarifa kwa uzembe tu wa uongozi, halmashauri ya Kilosa eneo ni la kijiji, wametoa kwa ajili ya Wachina kama kambi ya nani. Halmashauri hii leo inaenda kuuza lile eneo lile kwa ajili kupata fedha sisikia milioni 200. Licha ya kupewa barua na mkuu wa mkoa kwanza usiuze eneo hilo. Baraza la madiwani juzi kumbe lilivyokaa hapa katika kikao cha mwisho wameazimia kuuza lile eneo ambayo ile miundombinu ingetumika hata kituo cha afya au zahanati, kuuza eneo tena wanamuuzia Mchina huo huo. Hivi mgeni gani anamiliki ardhi ya Tanzania?
Hamna, haipo.
Lakini inawezekana ukienda nani, ni udhaifu wa halmashauri. Ina maana sengine wanadaiwa na madiwani ama sengine wanadaiwa na benki. Kwa hiyo wanaamua kuuza mali ambazo zingehusu hata bila kukihusisha kijiji chenyewe. Ndio maana kupitia mkutano huu, kwa sababu ya habari nimepata manjiani, namuagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Ole Sanare ahakikishe kwamba anaunda timu ya uchunguzi ya TAKUKURU iende Kilosa, iende ikabainishe kwa nini, kama kuna jambo gani, uhalali gani wa kuuza hiyo mali, na ikiwezekana waliohusika wote kuchunguza swala la rushwa, kama mkurugenzi na watu wake walihusika, kama huyo mnunuzi naye alitoa rushwa kununua hilo eneo, na kijiji kilishirikishwa vipi, ikiwezekana achukue hatua ziwezekanazo, na kama kuna watu wawajibishwe haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kuongoza nchi ya watu ambao wanakaa ubabaishaji, hakuna uongozi. Halmashauri licha ya mkuu wa mkoa anaandika barua, watu huku nyuma wanauza, wanamuuzia mtu mgeni. Mgeni gani anaomiliki kipande cha ardhi katika nchi hii bila utaratibu? Tena miundombinu ingewezekana kwa ajili ya kituo cha afya. Hivi inakuwaje leo tuna makempu mengi wanatengenezwa, wanaotengeneza kandarasi ya barabara, majengo yanayobakia yale yanatumika kwa ajili ya jamii. Leo hii halmashauri wanakaa eti kwa ajili ya kutafuta fedha. Tena wenye kijiji, ardhi ya kijiji wenyewe, wananchi wenyewe hawajaridhia. Ndio maana kupitia mkutano huu, kwa sababu imenitia hasira sana, namwagiza mkuu wa mkoa kwa kutumia TAKUKURU wafanye uchunguzi kubaini kwamba mashtaka na kusimamisha hilo zoezi, kulizuia. Kama jambo hilo liko haramu alizuie, na kama kuna transaction yote afuatilie hizo fedha ni nani aliyoshindikiza kwa ajili ya hilo eneo liuze bila kuwashirikisha wanakijiji, ardhi ya kijiji, alafu unamuuzia mtu mgeni. Je, huyo mgeni alitoa nini kwa viongozi hao waliouza eneo kushinikiza ulizo eneo hilo? Hilo jambo haliwezekani katika uongozi wetu. Na jambo hili namwagiza mkuu wa mkoa wa Morogoro, kwa sababu nimelipata hapa sasa hivi, ashughulikie jambo hilo mara moja kupitia TAKUKURU. Ndio maana nawapongeza sana nyie Bahi, mko vizuri, mnajitambua. Hapa tuna viongozi wanaojitambua. Ndugu zangu, kwa kweli nimekuja hapa, naomba niseme nimefarijika sana. Mkurugenzi, endelea kujenga miundombinu, shule hii iwe shule nzuri sana sana, iwe shule kama ya mfano ya mapato ya ndani.
Amina.
Endelea kujenga. Na mimi hapa naomba niwaambie hapa, mimi sitoi ahadi aina yoyote. Katika kiongozi ambao huwa sitoagi ahadi aina yoyote, mimi sitoi ahadi aina yoyote. Hapa siwapi ahadi aina nini yoyote.
Yoyote.
Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo eleweni, naondoka hapa hakuna ahadi aina nini yoyote.
Yoyote.
Lakini inshallah Mungu akijalia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaangalia nini kifanyike kwa shule hii. Na hili Ellen, Sema hapa, mwambie Dea leo hii hii kwamba waziri amepita katika sekondari hii, kama darasa na majengo mengine yaongezeke. Hiyo sio ahadi.
Agizo. Hilo ni agizo.
Mwambie Dea hapa hapa, waziri amepita hii shule hii, anasema itapofika mwezi wa 10 piga ua garagaza. Hapa lazima ameelekeza shule hii iangaliwe kwa jicho la nini? La karibu. Ninachotaka Mungu akijalia, ishara kwa uwezo wake, Januari Mungu akijalia form 1 wanaokuja wengine tuje kuona hapa majengo yametapakaa hapa, Mungu akijalia. Ninyi ni wananchi mnaostahili kupewa msukumo, kupewa pongezi kwa hii kazi kubwa mlioifanya. Lakini ni mapenzi ya serikali hii ndio muone Mheshimiwa Rais kazi kubwa anayoifanya. Nyinyi mashahidi, hivi zamani mlikuwa mnaona nguzo kama ile ya umeme? Ilikuwa huwezi kuiona. Lakini leo nguzo unaona inakuja hapa tena, inakuja hapa sekondari. Haya kuwepo haya mambo. Leo hii Mheshimiwa Rais amewezesha nchi yetu mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, nchi ilikuwa na vijiji vyenye viliunganishwa na umeme 2078 peke yake. Na kumbukeni, baada ya uchaguzi ule tukaambiwa kwamba tutanyimwa fedha za MCC kwa ajili ya uunganishaji umeme vijijini.
Yeah.
Mheshimiwa Rais akasema potelea mbali. Akatafuta fedha kutoka kwa Watanzania, akapeleka umeme vijijini. Leo hii kutoka vijiji 2000 sasa vimefika vijiji 8,000. Rekodi haijawahi kuwekwa katika nchi hii. Kati ya hao na ninyi mmo, nguzo ya umeme ishafika mpaka hapa na Bahi hapa vijiji vyote.
Sisi vijiji vyote. Vyote 59.
Hongereni sana ndugu zangu. Haya ndiyo matunda. Watu wanasema hisani huzaa hisani. Mmefanya hisani kwa Mheshimiwa Rais kwa kumpa dhamana awaongoze katika kipindi cha miaka 5. Ndio hii hisani anayowalipa kwa kuwaletea viongozi wazuri, kwa kuwaletea maendeleo ambayo ni jambo kubwa zaidi. Ndugu zangu, binafsi niseme kwamba mimi nimefarijika sana. Ndio maana hapa unaona mkuu wa wilaya, sikutaka nije hapa afu nende kazindua ile madarasa. Pale pale nimelizika tu moja kwa moja, nimeamua nini? Kuyazindua. Piga makofi tafadhali. Kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Na mimi huwa sipendi kusifia vitu ambavyo viko sawa sawa, ndio maisha yangu hayo. Lakini kitu kikiwa kizuri nakipongeza. Lakini wapongeze watoto wa hapo, walikuwa wanaimba nyimbo nzuri kweli, na Kiingereza chake chao hapa cha Nondwa safi.
Sana.
Unapigwa ung'enge wa hapa hapa, umetulia. Hongereni sana. Vijiji viwili mmeshirikiana, mmejenga shule ya sekondari. Ni faraja kubwa. Huu ni ukombozi. Mimi naamini sasa mateso ya vijana wetu waliokuwa wanayapata miaka yote, mateso ya wazazi kufikiria mtoto wangu atarudi salama au vipi, nadhani sasa ameshapata majawabu. Sasa shule hii niseme kwamba vijana wale wa form 1 tarehe 29 wekeni utaratibu waanze kusomea hapa. Fanyeni mchakato mwingine wa kuanza mchakato wa nini? Wa usajili.
Kuisajili. Tushaanza.
Kule tulikuwa tuna hostel, lakini pia haitoshelezi watoto wote. Kwa hiyo alikuwa akifika kule wengine wazazi waanza kuwapangishia mitaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuta kwa kweli elimu kwa upande kwa kata hii ilikuwa watoto wakimaliza darasa la 7 turnover ya kufika form 4 ilikuwa inakuwa ndogo. Kwa hiyo tukaona kama sisi kama serikali na kwa maelekezo yako kwamba ni lazima kila kata iwe na shule ya sekondari. Kwa mimi leo sasa kuwachongea wazee wangu hao kwa nini walikuwa hawajengi miaka yote. Najua ni kwa sababu walikuwa wanaendelea kujipanga, lakini sasa tumelikamilisha jambo hili. Na Mheshimiwa Waziri, haya ni majengo tu ya awali ya kuanzia. Tunajua ili shule ikamilike inahitaji madarasa ya kutosha. Na sisi tumejipanga halmashauri pamoja na wananchi wenzangu hawa kuhakikisha kwamba shule hii tunataka iwe shule ya mfano ya matumizi ya fedha za ndani. Tunataka shule ya Nondwa iwe shule ya mfano. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu tuendelee na jitihada kama ambavyo tulikuwa tumeanza na hii Mheshimiwa Waziri, umeona huu usimamizi ni wa kwao. Kama alivyosimama mwenyekiti wa ujenzi wakishirikiana na wenye vitu wa vijiji. Kwa walianza wenyewe kama serikali ya kijiji, tukasema hapa mlipofika basi sisi serikali tuchukue jukumu. Na mimi kwa kweli nampongeza sana mkurugenzi.
Tunampongeza sana mkurugenzi kwa zile fedha alizosema zaidi ya milioni 300 na ngapi zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo. Hela kubwa tumepeleka kwenye sekta ya elimu, sababu tunatambua kwamba sekta ya elimu ndiyo sekta kipaumbele, ndiyo sekta mtambuka ambayo inaweza ikachochea maendeleo ya sekta zingine zote. Kwa kweli mimi nikushukuru sana, umeacha shughuli zako nyingi, umeamua kuja kuungana na Wananondwa. Wananondwa hawa wana furaha kubwa sana. Kwa kweli hawajawahi kukuona. Hawajawahi kuona. Leo hii ni kielelezo tosha kwamba serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mawaziri wake kweli ni serikali inayojali wanyonge. Maana yake leo kumleta waziri wa TAMISEMI Nondwa, yani ni maajabu, si ndivyo ndugu zangu? Hawa wamezoea kuniona mimi tu kila siku. Unaona hata hawaamini. Kuna wengine hapa wangeweza kufa Jafo, hawajawahi kukuona. Wanaishia kuona kwenye TV, na TV hizi baada ya tukuleta REA. Maana yake vinginevyo wasinge kuona kabisa, wangeishia kukusimulia. Kuna kijana yupo anayeongoza ofisi ya wizara hii kubwa, lakini hawajawahi kuona. Nadhani hata watoto hawa leo wana furaha kukuona wewe. Kwa kweli mimi mwenyewe nafarijika sana, na mimi niliwaambia ndugu zangu, tukifanya mambo mazuri viongozi watakuja. Na najua leo hapa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI haizi kutuacha hivi hivi. Si ndio Wananondwa? Ndio. Atatuacha bila hata maabara. Itawezekana? Niko nachomekea tu Mheshimiwa Waziri, najua hii wizara ni ya kwako, lakini najua wewe pia ni mkereketwa mkubwa wa maendeleo, lakini pia ni mkereketwa mkubwa wa sekta ya elimu, kwa sababu ni sekta ambayo unaisimamia. Kwa hiyo tunategemea Mheshimiwa Waziri, shule hii wakati tunaendelea na utaratibu wa kuisajili, tulikuwa tunaomba uturuhusu watoto wa kidato cha kwanza tuweze hiyo tarehe 29 waweze kuendelea hapa, kwa sababu walimu kwa upande wa sekondari tunao wa kutosha. Walimu hatuna upungufu wa walimu. Kwa hiyo walimu tutachukua maeneo mengine kuwaleta hapa ili watoto wa form 1 at least wale wa form 1 ambao ndio wadogo waweze kuanza hapa, wakati tukifuatilia usajili na vitu vingine. Kwa madawati, unaweza kuuliza mbona unataka mfungue madawati? Madawati yako tayari, tumeshatengeneza madawati 100 ya kuanzia. Na inawezekana kesho madawati yakaingia, kwa sababu lori limekwenda leo kwa ajili ya kuyapakia. Kuanzia kesho madawati hapa tafika, ili hiyo tarehe 20 ngapi, 29 watoto watakuja form 1, basi wakute madawati yao mazuri, madarasa yao mazuri, waache kupata shida ya kwenda Chikopelo. Najua tumenyanyasika sana Wananondwa kupeleka watoto wetu wapi? Chikopelo, si ndio? Basi baada ya kuyasema haya Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru.
Tumeweza kukusanya mapato na tunaenda vizuri. Kwa mwaka huu tumeshafikia mpaka Mei tumeshafikia 86% na tunajua ulishatuelekeza kwamba tufikie 90% mwaka huu, na ndio tunajitahidi tufikie ile 90%. Lakini kufikia hiyo 90% tukaitumia yote katika mambo ambayo hayaonekani, haipendezi. Tumeamua kupunguza matumizi ya kawaida ili fedha nyingi tuzielekeze katika miradi ya maendeleo, kwa sababu tuna changamoto nyingi ambazo tukiachia serikali kuu peke yake haiwezi. Kwa hiyo na sisi pia tumejitosa huko na kupunguza huko matumizi ya kawaida, tumeweza kuondoa hata ile kero ya madeni ya madiwani. Sisi halmashauri ya Bahi hatuna, tulishalipa fedha zote, hatuna deni la madiwani. Kwa hiyo madiwani wenyewe wako wana raha zote, kwa sababu watapata kiinua mgongo chao na wako tayari kushirikiana na wananchi wao, wanaondoka bila mawazo na bila pressure.